Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu Allah bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha al-mushrikun. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Bismillahir rahmanir rahim. Tukiendelea na tafsiri ya suratu Ali Imran, leo tunaondokea aya nambari 101. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Wa kaifa takfuruna wa antum tutla alaykum ayatu Allahi wa fikum rasuluhu wa man ya'tasim billahi faqad hudiya ila siratin mustaqim. Hapa nyuma Allah subhanahu wa ta'ala alinadi kuwanadia watu maalumu ambao ni waumini. Alisema, ayuhalladhina amanu in tuti'u fariqan min alladhina utul kitaba yaruddukum ba'da imanikum kafirina. Hapo ndio tulipoondokea baada ya kututajia vituko vya Mayahudi na Ahlul Kitabi kiujumla. Amekuja kuwaambia waumini kwamba mkiwa na tabia ya kuwatii kundi katika hawa Ahlul Kitabi, basi watakurejesheni baada ya imani zenu, mtakuwa makafiri. Sasa leo tunaondokea wa kaifa takfuruna, na inakuwaje nyinyi mkufuru? Hakuna sababu. Yani ni swali kwa maana ya kukataa. Katika lugha waweza muuliza mtu swali, lakini kumbe ukawa unakanusha. Sasa na swali hili limekuja kaifa, lakini lengo ni kukataa kwamba nyinyi msiwatii hawa, mkiwatii watakurejesheni katika ukafiri. Wa kaifa takfuruna, mtakufuruje nyinyi Waislamu? Wa antum, na hali ya kuwa nyinyi mna kila sababu za kuongoka, kwa sababu tutla alaikum ayatullah, mwasomewa juu yenu aya za Allah. Mtu akisomewa aya za Allah hakuna sababu ya kupotoka. Isitoshe, wafikum rasuluhu, sababu nyingine ya pili, pamoja nanyi mnaye mtume wake. Mwasomewa aya za Allah, lakini pamoja pia na mtume wa Allah mko naye. Hizi ni sababu mbili kubwa za kuongoka nyinyi. Kwa hiyo mtu akiwa na mawili haya halafu akapotoka akaingia kwenye ukafiri, huyo kajichagulia tu mwenyewe, hakukuwa na sababu kabisa. Ndio maana Allah ameleta alama ya kuuliza kama ya mshangao, wa kaifa takfuruna wa antum, mnakufuruje nyinyi wakati nyinyi tutla alaikum ayatullahi, mwasomewa juu yenu aya za Allah. Hiyo ni sababu ya kutokukufuru, kwa sababu mtu anakufuru pale hajui. Ukisomewa aya za Allah manake utajua lipi lafaa, lipi halifai, lipi watakiwa kufanya, lipi hautakiwi kufanya. Mwasomewa aya zake Allah. Wafikum rasuluhu, na pia yuko nanyi mtume wake. Mtume wa Allah mko naye. Waman ya'tasim billah, yoyote atakayeshikamana na Allah akamkubali na kumuamini, fakad hudiya, huyo atakuwa ameongozwa katika sirati mustaqimi, kwenye dini iliyokuwa ya sawa, njia kwa maana dini. Wa kaifa takfuruna wa antum tutla alaikum, mtakufuruje wakati nyinyi mwasomewa juu yenu ayatullahi, aya za Allah. Wa fikum rasuluhu, na yuko nanyi mtume wake Allah. Wa man ya'tasim billahi, na yoyote atakayekamatana na Allah akashikamana na Allah kweli kweli, fakad hudiya, huyu atakuwa ameongozwa ila siratin mustaqimin, katika njia iliyo sawa, kwa maana dini ya haki. Wa kaifa takfuruna billahi, mutamkufuruje Allah baada imanikum bihi, baada ya kuwa nyinyi mlishamuamini huyo Allah. Isitoshe wa antum ma'akum sababu, isitoshe pamoja nanyi mnazo sababu al-a'zam, sababu kubwa sana, Lithibati ala al-imani, za kuthibiti kwenye imani. Nazo sababu hizo, kwa sababu fa ayatullahi, aya za Allah, tuqra'u alaikum, zasomwa kwenu, wa rasuluhu Muhammadun sallallahu alaihi wasallam yubayyinuha, na mtume wake ambaye ni Muhammad sallam anazibainisha hizo aya kukufafanulieni, lakum nyinyi. Waman yastamsik bikitabillah, yoyote atakayekamatana na kitabu cha Allah wa sunnata rasulihi, na sunna za mtume wake, fakad wafaqahu Allahu ila tariqi mustaqim, huyo ndiyo atakuwa ameafikishwa na Allah katika dini iliyokuwa ya sawa, kwa sababu ziko dini sio sawa. Fakad hudia, atakuwa ameongozwa. Fakad wafaqahu Allahu, atakuwa amewafikishwa na Allah ila tariki mustaqimi, kwenye njia iliyonyooka, kwa maana dini ya sawa ambayo la iwijaja fihi, haina mipindo mipindo, dini hiyo haina kombo kabisa. Wa kaifa takfuruna billahi, mutamkufuruje Allah baada imanikum bihi, baada ya imani zenu kumuamini, mshamuamini, mshakuwa waumini kweli, mnakufuruje sasa? Wa antum ma'akum sababu, wakati nyinyi munazo sababu al-adham kubwa sana, lithibati ala al-imani, ambazo kwa sababu hizo zitakuthibitisheni kwenye imani. Sababu ya kwanza, fa ayatullahi tuqra alaikum, aya za Allah zasomwa kwenu, mwasomewa kila siku, na msomaji ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anakubainishieni, anakuwekeeni wazi kila kitu. Wa rasuluhu Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, na mtume wake ambaye ni Muhammad sallam, yubayinuha lakum, anakubainishieni nyinyi hizo aya. Wa man yastamsik bikitabillahi, na yoyote atakayekamatana na kitabu cha Allah wa sunnati rasulihi, na sunna za mtume wake, fakad wafaqahu Allahu, huyo atawafikishwa na Allah, amewafikishwa na Allah ila tariki mustaqimi, kuifuata njia iliyokuwa sawa, kwa maana dini ya haki, la iwijaja fihi, dini ambayo haina kombo kombo, haina kasoro. Akaendelea kuwaita tena waumini, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, ittaqullaha, muogopeni Allah, haqqa tuqatihi, vile inavyostahiki kuogopewa, wala tamutunna, wala msije mkafa illa isipokuwa wa antum muslimuna, nyinyi mufe mukiwa ni Waislamu. Usije ukafa nje ya Uislamu, utakula hasara. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mmeamini, ittaqullaha, muogopeni Allah, haqqa tuqatihi, vile inavyostahiki kuogopewa. Wala tamutunna, wala musife illa isipokuwa wa antum muslimuna, mufe mukiwa Waislamu. Hii ni amri kwamba anatakiwa mtu akiondoka katika sayari aondoke akiwa yumo ndani ya Uislamu. Usije ukaondoka kwenye sayari ukiwa kwenye mambo mengine na dini nyingine, utakula hasara. Ya ayyuhalladhina amanu billahi, enyi ambao mmemwamini Allah, wattaba'u rasulahu, na mukamfuata mtume wake, khafu rabbakum, mukhofuni mola wenu, muogopeni mola wenu, haqqal mukhafa, yani vile inavyostahiki kuhofiwa na kuogopewa. Wadhalika, na kuogopewa inavyostahiki, bitibai awamiri, ni kule kufuata amri zake, wajtinabi nawahihi, na kujiepusha na makata. Huku ndiyo haqa tuqatihi, kumuogopa vile inavyostahiki kuogopewa ni kwa kuacha makatazo na kufata amri. Washkuruhu ala ni'amihi, na mshukuruni kwa neema zake. Wastamsiku bidinikum, kamataneni na dini yenu, hata yaatikumul maut, mpaka yakujieni mauti, wa antum ala dhalika, na nyinyi mukiwa kwenye hiyo dini yenu. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, billahi, kumwamini Allah, wattaba'u rasulahu, na ukamfuata mtume wake, khafu rabbakum, muogopeni mola wenu, haqqal mukhafa, vile anavyostahiki kuhofiwa na kuogopewa. Navyo ni vipi? Wadhalika, na kuogopewa vile inavyostahiki inakuwa bitibai awamirihi, ni kwa kufuata amri zake Allah, wajtinabi nawahihi, na kujiepusha na makatazo yake. Halafu washkuruhu ala ni'amihi, Mshukuruni kwa neema zake nyingi alizokupeni. Wastamsiku bidinikum, halafu kamataneni na dini yenu. Ndio ile wala tamutunna wa antum illa wa antum, kamataneni na dini yenu hata yatikumul maut, mpaka yakujieni mauti. Sasa ikiwa ni hivi kwamba tukamatane na dini mpaka itujie mauti, wa antum ala dhalika, na nyinyi mukiwa kwenye dini, maana yake nini? Maana yake ndiyo ile hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyosema, ittaqullah haithu ma kunta, mche Allah, muogope Allah popote ulipo. Manake we kuwa na dini popote, asitoke mtu akakwambia hapa dini eka kule. Usikubaliane na ile kitu, kwa sababu tumeambiwa tukamatane na dini, usije ukafa ila ufe ndani ya hiyo dini. Na kifo hakileti taarifa, hakuna barua kwenye kifo. Tuko pamoja eh? Kwa maana hiyo wewe muda wote popote ulipokuwa na dini, asije akakuchanganya mtu kwambia hapa bwana dini na mambo haya. Manake hapo ukiivua dini, yakitokea mauti yakakuchukua hapo, ndio umekwenda huna dini, itakuwa hukufa ukiwa Muislamu. Twaelewana jamani? Haya, wa'tasimu bihablillahi jamia. Bado Allah akaendelea kutusisitiza kukamatana na dini, huku amesema usife ila Muislamu, kamatana na dini vizuri, sawa. Sasa wa'tasimu, akaendelea kupiga msumari pale pale, shikamaneni. Hii ni amri kwenye nini? Bihablillah, kwenye kamba ya Allah. Kamba kwa maana ya ile ile dini. Kamataneni na kamba ya Allah, yani ile dini Allah kaita kamba, kamba yenye meno mawili. Hiyo kamba yenyewe ina meno hayo mawili. Kamataneni, hii ni amri, wal amri yaktadhi alwujub. Kamataneni na kamba ya Allah, yani kamataneni na dini ya Allah ambayo ina meno mawili, kitabu Allah, sunnati rasulihi sallallahu alaihi wasallam. Ndio kamba zenyewe hizo. Kamatana na Quran, kamatana na sunna za Mtume, shikamana na hivi vitu. Tena jamia, nyote shikamaneni kwa pamoja, kusiwe huyu yuko huku, huyu yuko vingine. Nyote shikamaneni kwenye dini, muwe pamoja. Yale mambo ya kuwa huyu yuko hivi, huyu yuko kwingine, yale twafanya wenyewe, lakini Allah hayatambui. Kwenye dini watu wawe pamoja, kwenye mambo ya mengine sawa, kuweni tofauti. Tuko pamoja eh? Huyu atakuwa kwenye balaa yake fulani, sisemi balaa maanake kwenye mambo mengine yale ya halali, si ndio? Kuweni huko, lakini kwenye dini nyote mko kitu kimoja. Tena wala tafarraqu, msifarikiane. Kwa hiyo kuna amri alafu kuna katazo. Amri ni ya wajibu, katazo ni haramu, limekatazwa hata katazo la uharamu. Al-amru jazim lilwujubi wanahyu aljazim litahrimi. Kwa hiyo shikamaneni katika kamba ya Allah nyote kwa pamoja, wala tafarraku, msifarikiane. Uislamu sie na tafarraku, tunapingana na Allah subhanahu wa ta'ala. Anakwambia sasa, mimi yule si mwenzangu. Si mwenzako vipi? Wewe kwani umekamatana na nini? Si umeamini nguzo tano? Huyu ambaye si mwenzako hakuamini nguzo tano. Wewe si unaamini nguzo sita za imani? Huyu unayesema si mwenzako hakukamatana na nguzo sita za imani, ni mwenzako. Mkitofautiana katika furuati si tatizo. Hoja ile misingi nyote mnakubaliana katika nini? Msingi wa dini. Wa'tasimu bihablillahi jamia, shikamaneni katika kamba ya Allah, maana katika dini ya Allah kwa pamoja, wala tafarraqu, musifarikiane. Wadhkuru ni'matallah, hebu kumbukeni neema ya Allah ya Uislamu hiyo jamani, ikumbukeni neema ya Allah alaikum, kwenu. Na sababu hasa ya hii aya jamani, ilikuwa inazungumzia kuhusiana na Ausi Na Hazraji na yale magomvi ambayo walikuwa nao. Kila Muislamu anajua kwamba makabila ya pale ya Ausi na Hazraji walikuwa na tofauti kubwa ambazo walikuwa wakiingiziwa na Mayahudi. Magomvi makubwa, wakipigana pasi na sababu ya msingi, mauaji wameuana sana. Lakini Allah akawapelekea neema ya Uislamu na mtume mwenyewe sallallahu alaihi wasallam, ikawa ndiyo sababu ya kuondosha nini? Tofauti zao. Tunasema wadhkuru ni'matallahi alaykum, kumbukeni neema ya Allah aliyokuneemesheni ya kukuleteeni nyinyi neema ya mtume pamoja na Uislamu wake. Idh kuntum a'daa, pale ambapo mlikuwa maadui kabla ya yeye, mnapigana. Ausi hamtaki Hazraji na Hazraji hana haja ya Ausi, hana haja ya Ausi. Wakifitinishwa, kila mmoja ana sapota yake katika Yahudi. Huyu mwingine sapota yake ni Yahudi wa Banu Quraidha, huyu mwingine ni Yahudi Banu Nadhir. Ndio ile kule katika Suratul Baqara asema wa in yatukum, anasema Allah aliwaambia la tukhrijuna anfusakum, msitoe nafsi zenu tupo kwenda kuua watu, lakini wa in yatukum usara tufaduhu, walikuwa wakitoa msaada. Bani Quraidha wanatoa msaada wa mali na hata wa kijeshi, na Banu Nadhiri wanatoa msaada wa mali mpaka wa kijeshi. Wakikutana kule wanapambana, lakini akikamatiwa mtu wake anakwenda kutumia Taurati kukomboa teka wake, kwa sababu sheria imo kwenye Taurati ya kukomboa teka. Lakini kwenye Taurati iko sheria ya kutokupeleka watu kwenda kupiga watu, haifuatwi. Tunasema kumbukeni, idh kuntum a'daa, wakati mlikuwa maadui nyinyi, fa'alafa baina qulubikum, Allah akaziunganisha baina ya nyoyo zenu. Tunajua sote ukisoma sira, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofika Madina, jambo la kwanza alilofanya akha baina ansar, aliunda udugu. Kwa sababu gani? Uislamu hauwezi ukaenda ikawa watu bado hawajakuwa nini? Ndugu. Kama watu watakuwa hawajawa ndugu, tena ule udugu wa kweli kweli wa imani, Uislamu wataota ndoto tu ya Uislamu, lakini hautakuwa ni watu. Kwa hiyo tunatakikana Waislamu tujitahidi sana katika nguvu zetu zote tunazozitoa kwenye dini, tujitahidi sana tuelekeze nguvu zetu katika kufanya Waislamu wawe ndugu, Waislamu wawe kitu kimoja, waweze kutofautiana tofauti zao wanazotofautiana zile ndogo ndogo, waweze kuvumiliana, lakini wawe kitu kimoja. Tusiwe sisi ni wachangiaji wa kuwafarikisha watu, si kitu kizuri. Wewe utajiona kama unafanya jambo zuri, lakini kumbe wewe unakuwa wamsaidia Ibilisi kuubomoa Uislamu, kwa sababu utakuwa unawaletea farka Waislamu, na muda watapofarikiana Uislamu hautakuwepo wala hautapata nguvu. Ndio maana anatukataza Allah, fa asbahtum bi ni'matihi ikhwana, mkawa nyinyi kwa neema yake ya Allah ya Uislamu mkawa ndugu. Sasa wakati huko nyuma, kwa sababu ya kutofautiana kwenu, wa kuntum, mlikuwa ala shafa, munatembea kwenye ukingo hufrati wa shimo minan nari, la moto. Kwa sababu watu wanapotofautiana, basi wako Allah anapiga mfano, wanatembea kwenye ukingo wa shimo la moto. Manake wewe ufe tu, ukifa unadondoka moto. Kile kipindi ambacho mna magomvi, anasema wa kuntum ala shafa hufra, mulikuwa katika ukingo wa shimo minan nari, la moto, lakini fa ankadhakum minha, Allah akakuokoeni na moto huo kwa kumleta mtume wake kukuondoleeni zile tofauti zenu. Kadhalika yubayinu Allahu lakum, hivi ndivyo ambavyo Allah anakubainisha, kama ambavyo kakuokoeni, basi kadhalika hivyo hivyo yubayinu Allahu lakum, anakubainishieni Allah nyinyi ayatihi, aya zake. Lengo nini? La'allakum tahtaduna, ili muongoke. Allah hataki watu wapotoke.
Wa'tasimu, shikamaneni, bihablillahi, katika kamba ya Allah, yani katika dini ya Allah, jamia, nyote kitu kimoja, muwe pamoja. Wala tafarraqu, wala msifarikiane. Wadhkuru, kumbukeni, ni'matallahi alaikum, neema za Allah alizoneemesha kwenu. Sio neema ya Allah, eh? Ni'matallahi imekuja mufradi halafu imekuwa ni mudhafu. Hii ni katika adawati al-umum jamani, eh? Ikija ismu mufrad halafu ikadhifiwa inaonyesha umum. Kumbukeni neema za Allah nyingi tu alizoneemesha, zikumbukeni. Alaikum, juu yenu. Hasa hii idh kuntum a'daa, pale ambapo mlikuwa maadui, faallafa baina qulubikum, Allah akaziunganisha baina ya nyoyo zenu. Fa asbahtum, mukawa bini'matihi, kwa neema yake hiyo ya Uislamu hiyo, mukawa ikhwana, ikakufanyeni yote mukawa ndugu, tena ndugu mpaka wakurithiana walikuwa. Wa kuntum ala shafa, na mlikuwa mnatembea nyinyi ala ukingo minan nari, wa moto. Fa ankadhakum minha, Allah akakuokoeni kwenye moto huo. Basi kama alivyokuokoeni kwa kuweza kuachishwa nyinyi tofauti zenu, kadhalika hivyo hivyo yubayinu Allahu lakum, anakubainishieni Allah nyinyi ayatihi, aya zake, lengo la'allakum tahtaduna, ili mupate kuongoka. Watamassaku ayuha almu'minuna, kamataneni enyi waumini, bilkitabi wassunna, kamataneni na Qur'ani na Sunna, ndio hablillah. Wala tartakibu, wala msifanye ma yukiukum, kile ambacho kitakuingizeni fi tafarruqi, kwenye kufarikiana, msiingie huko. Wala tartakibu, musifanye jambo ambalo yukiukum fi tafarruqi, ambalo litakuingizeni kwenye farka, hilo jambo likimbieni sana. Farka si njema, na sisi leo ndo twaona hilo. Na Mayahudi jamani, wametuweza sana, dunia wameitawala. Uislamu sasa hivi pia umetawaliwa, tumekamatwa kooni. Na ndiyo maana mpaka sasa imekuwa Waislamu wenyewe tunasababisha kuua dini yetu kwa sababu ya farka. Unaweza ukamuona shekhe kaenda kusoma, yani sasa hivi kuna mpaka baadhi ya vyuo wamemiliki Mayahudi kutumilikia vyuo vyetu sisi vya kusoma dini zetu, wakaingiza mitaala na misimamo ya Kiyahudi ambayo lengo faida ni kwao na kwetu ni hasara. Kwa unakuta sasa sisi twaweza mtoa mtu akaenda akasoma akarudi tayari ni shekhe keshasoma, ana bachelor, ana master, ana PhD, tuko pamoja, lakini akirudi haleti faida katika Uislamu, anakuja kuleta hasara. Kwa nini? Kule alikosomeshwa hakusomeshwa kwa misimamo ya kwenda kuujenga Uislamu, kasomeshwa kwa misimamo ya kuubomoa Uislamu. Sijui kama mtanifahamu. Anapokuja yeye anakuja na misimamo ya kufarikisha. Yeye anajiona wahum yaksabuna annahum yuhsinuna sunaa, wanafanya vyema wanavyojihisi. Lakini jamani, twarudia tena, Uislamu hautakwenda muda ambapo Waislamu watakuwa wanatafaraka. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliweza kuilingania dini kwa sababu alikuwa anapigania umoja, kila siku Waislamu wawe kitu ndugu, na kweli walikuwa ndugu wa kweli kweli. Wewe si maskhara, hakuna mkimbizi aliyekimbia kutoka Maka kwenda Madina akakodi chumba, hayupo. Na wakimbizi walikimbia, mwaita muhajirina nyinyi, mimi naita wakimbizi. Hiyo lugha muhajirina ya zamani sana, watu hawaelewi hiyo. Siku hizi wanaelewa ukimbizi. Wale wakimbizi waliokimbia zama za Mtume salama kutoka Maka wakaenda Madina, hakuna hata mkimbizi mmoja alipanga chumba kule. Na ugenini hakuna ndugu yake, hakuna shangazi, hakuna mjomba.
Lakini hakuna mtu alikosa makazi. Waislamu walichukulia huyu ndugu yangu, ndivyo walivyofundishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ni ndugu yangu, anampa chumba, si kumpa chumba, anagawa nyumba pamoja na yeye sawa sawa. Kama nyumba ina vyumba vinne, bwana wewe ya kwako ndugu yangu vyumba vyako viwili, kwangu hivi huko, si kwa kodi. Ndio maana Uislamu ulikwenda sana. Walifikia wakati Muislamu ampendelea mwenzake, wayuthiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa, anampendelea muhajirina kuliko anavyojipendelea yeye kitu, hata kama kitu yeye ana shida nacho, anampa, sema huyu mwenzangu mgeni hapa, yeye acha apate yeye, mi hapa mwenyeji. Udugu ulifikia hapo, na ndiyo maana waliishi kama wako peponi wenzetu. Sasa sisi tunasoma sisi, saa nyingine misimamo yetu tunayopewa humo tunamosoma mavyuoni ni misimamo ya kuja kugombanisha Waislamu, kutokuwa Waislamu pamoja, kila Muislamu ajiona yeye peke yake. Wakalat alyahudu laysat an-nasara ala shay, Mayahudi wasema manasara hamna chochote, motoni nyie. Wakalat an-nasara laysat alyahudu ala, maana sema na nyie bwana hamna, ni sisi tu ndio tunaichukua sisi Waislamu. Kisha soma yeye basi, wewe motoni, yeye tu pepo kaumbiwa yeye, khalisatan min duni nas, yeye tu, wote atia motoni, huyo motoni, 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 huyo kafir, kafir, yeye tu ndio mu'min. Watamassaku ayuha almu'minuna bikitabillah, shikamaneni waumini na kitabu cha Allah, wa sunna, na sunna ya Mtume. Wala tartakibu ma yukiukum fi tafarruqi, musije kiingia, musijefanya jambo lolote. Ukiona hili litaleta farka, liwache. Saa nyingine unafarikisha watu kwa jambo ndilo sawa, lakini pima, kuwa na fikhul aulawiya. Hatuna fikhul aulawiya, utambuzi wa kutambua kipi cha kukipa kipaumbele kuliko chingine. Saa nyingine kwa kukosa tu aulawia, basi tunaleta farka. Pengine mtu kaacha jambo fulani na unajua hili jambo pengine ni sunna, kwa mfano, sikusudii kupuuza sunna, mnielewe. Lile jambo ni sunna, lakini pengine huyu nikilazimisha hili itapelekea farka, wakati farka ni haram. Tuko pamoja? Basi mtu haangalii hata haramu ipatikane, wacha afarikiane, lakini apigania sunna ifanyeje? Twaelewana? Hakuna hiyo, sio kielimu hiyo, kwamba wewe usimamishe upiganie sunna hata kama itasababisha kuondosha nini faradhi. Haiko kielimu, haiko hivyo. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliacha ile baiti ile haram Kaaba, aliacha kuijenga kule kwenye sehemu yake husika katika Hijr Ismail, hakuijenga pale ilipojengwa, sipo kabisa katika mle ilimopita, simo. Na akasema ya Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, kama siogopi kuwafitinisha watu na kuwafarikisha, ningeibomoa nikaijenga mule inamotakiwa kujengwa. Lakini kazingatia nini? Kufarikisha watu, kwamba watu weshazoea toka walipozoea kuna Kaaba ajue mpita humu. Leo uje uambie humu simo twapitia, watakuelewa hao? Asema kama siogopi hichi ningebomoa. Hakuibomoa. Kwa hiyo alichofanya nini? Kaangalia aulawia, kilichokuwa kipaumbele zaidi nini, kwamba akijenga Kaaba mle itakuwa sawa, kapita mule ambapo ni sunna tu tuseme sawa, eh? Lakini ikasababisha farka. Farka ni haramu. Mtume hajafundisha kama hivyo kwamba we ukafanye jambo la kusababisha jambo la haramu. Hakuna, wala sio kuamrisha mema huko na kukataza mabaya.
Hatusomi sababu yetu, hatusomi mambo ya usulu dawa. Tukisema usulu dawa watu wanajua zile taratibu walizojipangia. La, ni fani hiyo katika usulu dawa inaitwa. Mtume hajafundisha hilo. Lazima kile unachokifanya kiwe kipo katika misingi, na kuna wakati mwingine uovu hutakiwi kuukataza. Uovu hutakiwi kuukataza. Allah akasema fadhakir, lakini in nafa'ati dhikra. Mmesoma nyie lugha mko, mnajua in anafanya kazi gani. Fadhakir in nafa'ati ni adatu sharti, kumbusha, lakini ikiwa utaleta manufaa ukumbusho wako. Hauleti manufaa, achana na hilo jambo, utaleta hasara. Na ndiyo maana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuja yule mshamba kukojoa msikitini, hakuna mtu ajue kwamba kuna mshamba alikwenda kukojoa msikitini Mtume amuona. Na hakuna mtu atasema lile ni zuri, si zuri lile. Kukojoa wapi? Msikitini. Na watu waliposimama watakamkataza, Mtume kawakataza wakatazaji. Mtume abariki yule akojoa msikitini? Kwa nini? Kwa sababu inna fa'ati dhikra, pale kumkumbusha hakuna manufaa, kutaleta madhara tu. Aliwakataza wakatazaji na aliwapa na adabu. Adabu akamwambia akachukue ndoo ya maji kamwagia. Sio angemwambia mwenyewe bwana mkubwa umekojoa, akachukue ndoo safisha mkojo wako. Si ndio? Hakusafisha yeye, kawaambia wale kachukueni maji mwageni pale. Kwa sababu nini? Hakukuwa na faida kukataza, kungeleta madhara zaidi tu. Aidha yule ingeogopa watu ni wengi msikitini, ingeeneza msikiti mzima mkojo, si balaa hiyo sasa. Wakati kosa limfanyika pale, ukimwacha kikojoa pale itakuwa ni kosa dogo pale, utasafisha pale kuliko kujitia kwenda kunini akaueneza msikiti mzima, ukabidi ule kimsikiti mzima. We itakuwa umekataza uovu, umezidisha uovu, utakuwa umemsaidia Ibilisi. Kwa hiyo lazima tuangalie kile ambacho twakifanya. Kufarikiana ni haram, wala tafarraqu. Hii lamu nahi litahrimi hapa. Kwa hiyo usije ukaja ukaondosha haram, yani ukafanya haram, yani wafanya jambo pengine la sunna, yani unasisitiza ifanyike sunna isimame, lakini kumbe kusimama sunna hiyo ikawa ni sababu ya kuondoa nini? Kufanya jambo la haramu. Na ndiyo maana wewe ukiwa unaswali sunna, swala ya faradhi ikakimiwa, unatakiwa ufanyeje? Ukate sala yako uingie kwenye faradhi. Kitu gani? Ni ile ile sheria aulawia, kuangalia kipaumbele ni nini, kwamba wewe haiwezekani eti wafanya sunna wakati huko tayari nini faradhi imesimama, wewe wang'ang'ana na sunna tu ndio shekhe mkubwa, wewe haujijui maana yake unakuwa. Kwa Mtume sallam aliacha kuijenga ile Kaaba kwenye sehemu yake husika, na alisema sababu naogopea kuleta kufaraka, kuwafarikisha nani? Watu. Tuogope sana hilo jambo. Sema msifanye jambo ambalo litakuleteeni faraka. Wadhkuru in'ama Allah, kumbukeni neema za Allah alaikum, kwenu, hina kuntum a'daa, pale mlipokuwa ni maadui kabla Islam. Kabla Uislamu nyinyi mlikuwa ni maadui au sina hata wana uadui mkubwa. Tukatiluna, tatakataluna, mnapigana ala aqalli alasbabi, kwa sababu ndogo tu nyeteri mnapigana mapanga. Fajamaa baina qulubikum, Allah akazikusanya kati ya nyoyo zenu akaziweka pamoja. Kwa sababu gani? Bil Islam. Uislamu ndio ulioweka nini pamoja, kwamba anajikuta mtumie Ausi huyu Hazaraji, sawa, wewe ni Ausi, huyu ni Hazaraji, lakini twakusanywa na kitu kimoja kinaitwa nini? Uislamu. Wewe ni Muislamu na mimi Muislamu. Ukiondoa wewe, ukiondoa neno Ausi na mimi nikiondoa Hazaraji, tunabakia kwamba wewe ni Muislamu na mimi ni nani? Muislamu. Uislamu ndio ukaweka pamoja. Kwa hiyo na wewe ulicho popote, kama umejitafutia kikundi, umejitia wewe kikundi fulani, wakijua mwenyewe unavyokiita, na huyu ana kikundi chake akiita vipi, tupo Sawa, bakia na kikundi chako utakavyokiita, lakini mwisho wa siku ujue kwamba kuna jina moja jina wakusanya pamoja. Nini? Uislamu. Yote ni Waislamu.
Fajamaa baina qulubikum bilislam fasirtum, basi mkawa nyinyi bifadlihi, kwa fadhila zake Allah, mkawa ikhwana, mkawa ndugu fi dini, katika dini, tena mutarahimina, ndugu wenye kuhurumiana, mutanasihina, wenye kuzaniana wema na kunasihiana. Wa kuntum kabla dhalika, na mlikuwa nyinyi kabla ya hapo, yani kabla ya Uislamu, mlikuwa mushrifina, mshakurubia sana ala dukhuli nari, kuingia motoni, mko karibu sana motoni. Kwa nini? Bikufrikum, kwa sababu ya kufuru zenu. Fa anjakum Allahu minha, Allah akakuokoeni na huo moto, bil islami, kwa kule Uislamu kukuleteni. Wahadakum lilimani, akakuelekezeni katika kuamini. Wa kama bayyana lakum, kama alivyokubainishieni nyinyi Allahu Allah, hadha hili, yubayinu lakum, pia anakubainishieni nyinyi ma yaslihu ahwalakum, kile ambacho kitatengeneza hali zenu, fi dunya wal akhirah, duniani na akhira. Lengo nini? Litahtadu ila tariqi rashadi, ili mupate kuongokewa kuijua njia ya uongofu ni ipi. Watasluku sabila alistiqama, na mupite njia iliyokuwa ya sawa huko mnakopita maporini. Watamassaku ayuha almu'minuna, kamataneni enyi waumini, bilkitabi wa sunna, na Qur'an na sunna, wala tartakibu, wala musifanye ma kile ambacho yukiukum fi tafarruqi, ambacho kitakuingizeni kwenye kufarikiana. Wadhkuru in'ama Allahi, kumbukeni neema ya Allah alaikum, kwenu, hina kuntum adaa, pale mlipokuwa maadui, kabla alislami, katika Islam, tatakataluna, mnapigana, ala aqalli alasbabi, kwa sababu chache, sababu ndogo tu mlikuwa mkipigana. Lakini fajamaa baina qulubikum, Allah akaziunganisha baina ya nyoyo zenu, bilislami, kwa Uislamu. Fasirtum, mukawa sasa, bifadlihi, kwa fadhila zake hizo, ikhwana, mkawa ndugu. Ndugu wa nini? Fi dini, ukawa ndugu katika dini. Mutarahimina, mkawa mnahurumiana, mutanasihina, mnanasihiana. Wa kuntum kabla dhalika, na mlikuwa kabla ya Uislamu, mushrifina, mlikuwa mshakaribia ala dukhuli nari, kuingia motoni. Kwa nini? Bikufrikum, kwa kufuru zenu. Fa anjakum Allahu minha, Allah akakuokoeni kutokana na moto huo, bilislam, kwa sababu Islam. Wahadakum liliman, akakuelekezeni kwenye imani. Wa kama yubayinu lakum Allahu, kama anavyokubainishieni nyinyi Allah hadha haya, yubayinu lakum, pia anakubainishieni nyinyi ma yaslihu ahwalakum, kile kitakachotengeneza hali zenu, fi dunya wal akhirah, katika dunia na akhira. Lengo litahtadu ila tariqi rashadi, mupate kuongokewa kwenye njia ya uongofu, watasluku sabila istiqama, na mupite kwenye njia iliyonyooka ya msimamo mzuri. Waltakum minkum umma, amri nyingine sasa, waltakum, naliwepo, minkum, miongoni mwa Islam, umma, kuweko na taasisi mnaita NGO. Waltakum, na iwepo, minkum, miongoni mwenu Waislamu, umma, pawe na taasisi, tengenezeni taasisi NGO ifanye kazi gani? Yaduuna ila alkhair. Hii NGO iwe na kazi ya kuwaita watu katika khairi. Wayamuruna bil ma'ruf, iamrishe mema, wayanhauna 'anil munkar, ikataze mabaya. Na mwisho Allah anasemaje? Wa ulaika humul muflihuna, na hao ndio watakuwa wenye kufanikiwa. Kwa nikasema katika kulingania, katika kuendesha dini mbele, hautaweza kuendesha dini mbele ikiwa haujasoma usulu dawa. Allah katika ukatazaji wa mabaya, uamrishaji wa mema, kasema waltakum minkum umma, sio mtu mmoja mmoja. Kuwe na nini? Umma. Umma manake ni kikundi au NGO tunasema. Hii NGO ndio ifanye kazi ya kuamrisha mema na kukataza mabaya. Ukisoma katika usulu dawa kuna kitu wanaita ahlul hisba. Hawa wanaitwa katika usulu ni ahlu alhisba wanaitwa. Hawa inakuwa ni NGO ambazo ziko za aina mbili.
Hiyo umma inatakiwa iwe za aina ngapi? Mbili. Kuna NGO ambayo murattaba, NGO ambayo imepangwa na hakimu, maanake kiongozi tunasema. Hawa watakuwa wamepangwa, wamechaguliwa na kiongozi kwa ajili ya kupambana na mabaya yote na kuamrisha mema. Tupo eh? Hawa watakuwa madhari ni murataba, wanapokea mshahara. Tufahamiana? Niangalieni uzuri, mtanielewa tu, labda usitaki kunielewa. Wanaitwa ahlul hisba. Kwa mfano, kama vile tupige mfano askari polisi, tuko pamoja eh? Itakuwa ni nani? Umma. Wale ni nani? Ahlul hisba murattaba, ambao wamechaguliwa, wamepangwa na kiongozi, ndio kazi yao walioajiriwa na wanapokea mshahara. Twafahamiana? Sasa iwepo NGO kama vile ambayo moja itakuwa ina baraka, imepangwa na kama hivyo serikali. Hawa kwa mfano tupo eh? Hivi kuna askari atatembea mtaani amkute mtu auza bangi kwa mfano, akamkamata akamtia vibao, akampiga na buti, akamtia na fimbo, anakuwa akakosea eh? Maona hamsemi? Yule anayefanya ule kosa, ile jinai, ana ubabe wa kuleta kuvimba. Nenda we mmoja pekee. Mwambie bwana wewe unalewa wewe leo utaniona usazi na kibaharashia chako, atakupiga vichwa na mtama, mshenzi mkubwa wewe. Na atakwenda kutafuta wenzake wawili, tuna mapanga wakutie mapanga, kesho kutwa tena watakwambia pita useme mimi ustazi leo basi, na utasema. Leo hii pale nyumbani kwangu alfajiri, kuna kijana mmoja muhuni sana, anajifanya mdogo mdogo tu. Alifanya tukio moja baya baya pale jirani yetu pale. Kuna jirani yangu pale kapanda panda mihogo yake, basi kaenda tu na ndozo bangi bangi. Kenda bwana mchana kana panga lake kaikata ile mihogo hivi, kaikata hivi hivi. Kata piga panga bwana mbabe kweli. Leo ilikuwa 40 yake. Yule mwenyewe kaenda kushtaki, kapeleka ripoti toka siku hiyo. Sio kama alikuwa anakimbia kimbia, leo katiwa mkono alfajiri kaletwa mpaka pale mimi nimetoka. Na mheshimiwa sheikh sio na askari yule cheshwa makwaju, anaambiwa imba mie uhuni basi, anaimba mie uhuni basi. Tupo. Hakuna wa kuwauliza wale, kwa sababu ndiyo kazi walioajiriwa kupambana na nini? Na uhalifu. Mabaya kwa lugha nyingine kwa leo inazoeka kusema nini? Uhalifu. Yanhauna anil munkar, ni ahlul hisba. Sasa mabaya yanakatazwa kwa umma. Tuko pamoja? Kwa hiyo kuwe na taasisi, kuna taasisi ambayo ahlul hisba watakuwa murattaba. Manake hawa wanakuwa ndiyo kazi yao, wanapokea mshahara kwa ile kazi. Wanaingia kwa shift yao, si ndio? Kila mmoja anajua mimi leo naingia kazini saa ngapi, natoka muda gani, nakuja kuliviwa. Tufahamiana jamani au hamtufahamiani? Mtafahamu hata kama mfahamu nyewe. Waltakum minkum umma, watu waisoma tu aya, mtu anakwenda kukataza mtu ambusha mapema, sasa waltakum minkum umma. Umma wajua nini? Uko kibinafsi binafsi wenda kataza mabaya, wenda mkataza nani ndugu yangu? Labda tu mkute mtu aliyekuwa kidogo kwao kaaziniwa uzuri, tupo anyenyekee tu akute sawa bwana, kweli nimesikia, lakini ukiuta baba anaweza akakutandika. Tupo Na wewe na ushehe wako umkute mtu mathalan anafanya uhalifu, ukamkamata ukampiga makwaju, itakula kwako. Uongo kweli? Hata kama umemkuta kweli, akaenda akikushtaki huyu kafanya nini, wanaita jaribio la kuumiza nini mwili, itakula kwako. Kwa tunajiingiza saa nyingine kwenye matatizo wenyewe kwa ujinga wa kutokusoma. Kwa hiyo ni enji umma Zitakuwa kuna ahlul hisba ambao murattaba na kuna ahlul hisba ambao mutatawiina, wa kujitolea. Hawa wao hawajachaguliwa na serikali, tupo wamejitolea, hawana mshahara, lakini wafanya wenyewe. Lakini na hawa ili wakataze mabaya iwe ni NGO. Nikisema NGO mnifahamu? Maana yake nayo pia ipate baraka kule wapi? Kwenye serikali iwe inatambua NGO kwamba na wao sasa wakiwakuta watu wanaweza akatandika makofi. Mfano askari jamii kwa mfano, au sio? Wana mshahara, lakini wakiingia mtaani madhali wale si wanatambuliwa, ambao si wanafanya kazi na serikali au wanafanya na polisi, au sio? Wao wakimkuta mtu wafanya uhalifu, si wanaweza wakamtandika makwaju na wakamtia Tanganyika jeki, wakawapelekea wenyewe, jamani, huyo mtu wenu. Sasa mkamate wewe ustazi umpige uone. Tupo watu wako vijana pahala wavuta bangi, nitokeni maustazi watatu mwende, mutatandikwa nyie. Lakini kama watakwenda pale, mfano askari jamii kwa mfano wamekwenda, watawatandika kweli? Au wao watawapiga mchura wao? Twafahamiana? Kwa hiyo lazima kuwe na NGO. Leo ukitengeneza NGO utaambiwa kufru, unatengeneza nini nini, wanasema ile hizbia. Tupo Na ukisema wapeleka usajili serikalini tena ndio kushakufuru zaidi, maana serikali yenyewe haina dini na umetafuta usajili kwenye watu hawana dini na wewe kafiri. Wewe hutoweza kufanya wajibu. Katika sheria inasema man la yutimu alwajibu illa bihi fa wajib. Au kanuni nyingine inasema alwasail laha hukmu almaqasid. Kama kuna wajibu ambao wajibu huo hauwezi kutekelezeka mpaka kwa jambo fulani, basi hilo jambo ni wajibu kulifanya. Ikiwa sisi kwa mfano tumewajibishwa kukataza mabaya, si ndio? Ni wajibu kwetu. Tumewajibishwa kuamrisha mema, si ndio? Lakini ikiwa hatuwezi sie kuwamkataza mtu leo, tuko pamoja, tukimkataza sie tutaingia hatiani sisi. Maana kumkataza mtu uwe una hukumu kwamba leo namkuta unampiga aya tu, shekhe, Allah hataki, Allah anasema hivi, Rasulu hataki, Rasulu anasema hivi, tupo wampiga mawaidha we, si ndio? Leo wamwachia. Kesho umemkuta tena, unamuonya tena kwa kumpa mawaidha, umemkuta mara ya tatu, ina maana sasa hukumu. Allah Mtume sikasema hukumu kaika tatu za kukamsema mema na kukataza mabaya. Kasema mkiona uovu aondoshe kwa mkono, si ndio? Hakuondosha utakuondosha wewe peke yako? La. Asiyeweza aseme, asiyeweza achukie. Kwa hiyo kwanza we utachukia, utasema. Ukishasema hajasikia, jana nilimkuta nilimwambia, sio jana nilimwambia tena, hapa inabidi utumike mkono. Tufahamiana? Huwezi kutumia mkono ukiwa wewe kama wewe au ndio umetengeneza kitaasisi chako hakitambuliki, wapita ukipiga watu weye, mtakombwa nyote. Tufahamiana eh? Kwa hiyo ili uweze kufanya ile kazi lazima ina maana utambulike na mamlaka iliyoko, si ndio? Ndio unaweza kufanya. Basi ina maana kutambulika kwenye mamlaka itakuwa ni wajibu, ili kazi waseme kosa Mheshimiwa Rais, kazi ifanyeje? Iendelee. Tuko pamoja? Waltakum minkum umma, liwepo kundi. Sasa ilo kundi maanake likishakuwa register, si ndio? Au mutatawiina, si ndio? Ukiacha wale ambao serikali pengine ndio imewachagua. Sasa kuwe na watu ambao mutatawiina, hawalipwi mshahara hawa, watakuwa wanajitolea siku gani, wakati gani, tunakwenda kuamrisha mema, tunakwenda kutafuta nini, kuwakataza mabaya. Lakini ili na wao lazima wawe register ndio watambulike, kwamba ina maana ile serikali itakuwa inawatambua kwamba hao ni taasisi imekuwa ni register kwa kitu fulani. Kwa ina maana wewe utakapofanya ile kazi, hata atokeze mtu akushtaki akukamate, wewe unatoka. Tufahamiana? Na ndiyo maana, samahanini mkikasirika Ndiyo maana kuna watu waweza akaamrisha mema wakakataza mabaya, siku siku wakakera watu wakawakamata wakawatia ndani, halafu watoka. Tuko pamoja?
Watawaweka tu kidhulma, lakini mwisho wa siku watafanyaje? Kama miaka 10, kama ni 20, lakini kuna siku watafanyaje? Wanatoka, hawana hukumu. Kwa nini? Kwa sababu wao watambulika hati kwa ile kazi waifanyayo na hawajavunja sheria. Sio kama nifahamu uzuri. Waltakum minkum umma yad'una ila alkhairi, hii umma ndio iwaite watu kwenye khairi. Wayamuruna bil ma'ruf, waamrishe mema. Kuamrisha ni kwamba mtu mpaka unamuamrisha, manake uwe una sauti ndio inakuwa amri. Ukiwa huna sauti siwezi kumwamrisha mtu, itakuwa inaitwa hiyo nini? Wanasema ni kutafadhalisha. Kumwamrisha mtu mwema, utamwamrisha mtu huna sauti? Amri siku zote inatoka kwa mtu mwenye sauti. Utaipataje sauti? Sauti siku zote inatoka minal a'la ila al-adna, kutoka juu kwenda chini. Manake kutoka kwa mkubwa kwenda kwa nani? Kwa mdogo, ndo amri. Wewe unamkataza mtu akikutizama, huwezi kumfanya lolote. Tena anakwambia shekhe, mimi ndo nalewa, wewe huna la kumfanya na huna la kumfanya kweli. Tena atakwambia wewe nionea choyo, tunawataka njoo unywe kidogo. Tupo. Acha huna la kufanya, maanake huna amri. Tupo. Wale waliopewa mamlaka ya kukataza maovu au kuwaonesha, unaweza kumjibu maneno kama hayo? Unaweza kumjibu? Huwezi, eh? Kwa sababu gani? Yeye ni umma na anatambulika kwamba yeye ile kazi ndiyo kaajiriwa kwa kazi ile. Kwa hiyo yeye anakuwa yuko kazini. Kubwa atakwambia, atakunasihi, bwana we tii nini, wanasema wenyewe, wanaosema sema tii nini, tii sheria bila shuruti, au sio? Maana usije ukaleta masharti yako wewe, tii tu sheria bila shuruti. Ukifanya ukaidi utajijua mwenyewe, kwa sababu amri wanayo. Wayaamuruna bil ma'ruf wayanhauna 'anil munkar, na wanakataza. Unamkatazaji akataza yule ambaye ana uwezo wa kukataza. Wa ulaika humul muflihun, wenye kazi hiyo ndio wamefaulu. Wenzetu katika nchi za Kiislamu, wale wanaokwenda Kiislamu, basi wako watu wameajiriwa na serikali, kazi yao kama vile askari polisi, wanatembea mitaani. Na ndio maana utasikia mfano kwa mfano kule Saudi Arabia, time za sala, basi unaweza ukakuta watu maduka, mimi sijaenda, sijui kama ni kweli unasikia, unaweza ukakuta maduka yako wazi wala hayafungwi, watu wanakwenda wapi? Kuswali, kwa sababu kuna ahlul hisba huku wanapita, wako na kazi zao. Sasa wewe akikukuta mwanamume wakati wa swala umekaa kibarazani kwa mfano, basi watakuonya siku ya kwanza, siku ya pili, shekhe, wewe si mwanamke, ati ungekuwa mwanamke ungesema uko kwenye siku zako, au sio? Wewe una sababu gani? Ah, mimi msafiri. Sawa, kwa mfano watakuuliza shekhe, siku ya pili, siku ya tatu wamekukuta wafanya hivyo, watakuhukumu tu, watakuhukumu. Hivi ndio ahli hisba wanavyotakiwa kufanya. Kule kwetu, samanini nyie mnakuwa mnajua, pengine kuna afande mmoja, si yuko wapi maskini, alijitolea kufanya kazi moja nzuri sana, simtaji kwa jina, lakini sijui kama kasitishwa na changamoto za waraia wenyewe. Alikuwa anatembea mitaa ya kwetu huko kunakoambiwa ndo kinuni kinuni huko tupo, Akimkuta mtoto ambaye keshafikia kwenda madrasa, taimu zile za madrasa tupo, basi yule mtoto anamchukua kwa sababu za we mtoto wewe sasa hivi uko hapo wafanya kazi gani? Maanake kwa taimu hizi aidha wewe utakuwa uweko skuli, huko skuli maana uweko wapi? Madrasa. Shekhe, kipindi kile watoto ilikuwa wallahi wanakwenda kusoma kweli, tena wanaambiana, ukimtishia tu bwana afande fulani anakuja huyo. Kwa hiyo ilikuwa tunasaidiwa mpaka kazi ilikuwa imepungua sana shekhe. Ukimwambia tu mtoto wewe hutaki kwenda, basi subiri, huyo anakuja mbio. Tupo eh? Lakini kwa sababu Sie wenyewe ni waovu? Siwezi jua sababu gani imemfanya asiendelee tena, lakini imani yangu inanipa kwamba itakuwa akasitishwa, kwa sababu wale wahalifu na wale wanaokataa kusoma walikuwa hawana amani, na kweli kwa hawana amani. Sasa inaonekana baadhi yetu sisi wazee tupo, tulikuwa tufanyeje? Twahisi mtu ahisi mtoto wake aonewa, afanywaje afanywaje. Hiyo ni dhana yangu, lakini hicho kitu hakuna tena. Lakini kipindi kile anafanya ile mnahitaji si wenyewe, si ndio patrol, si ndio nini, shekhe. Kwa wale ambao wanachukia maovu, basi walikuwa wanabariki sana ile kazi, na kweli mengi yalipungua. Ahlul hisba, waltakum minkum umma, liwepo kati yenu kundi, taasisi, yad'una ila khairi, iwaite watu katika khairi, wayamuruna bil ma'rufi, iamrishe mema, wayanhauna 'anil munkar, ikataze mabaya, wa ulaika hum muflihuna, hao ndio wenye kufaulu. Waltakum minkum ayuha almu'minuna, wawepo miongoni mwenu waumini jamaa, iwepo NGO, taasisi, yaduuna, iwaite watu ila kulli khairi, kwenye kila khairi ambayo yuhibbuhu Allahu, ambayo Allah anaipenda. Wayamuruna bil ma'rufi, waamrishe mema, alladhi, ambayo dalla alaihi shar'u, yale mema ambayo yamefahamishwa na sheria. Wa hasanahu al-aql, na yale ambayo hata akili pia inayaona kuwa ni mazuri, iwaamrishe kwenye hayo. Wayanhauna 'anil munkari, na wakataze mabaya, alladhi naha anhu shar'u, yale mabaya ambayo sheria imeyakataza. Wakabahu al-aql, na ambayo hata akili inayaona kuwa ni mabaya. Maana jambo baya jamani, hata akili inaona ni baya tu. Walmutasifuna, na wale waliojipamba bihadhihi sifa, kwa sifa hizi za kuamrisha mema, kukataza mabaya, hum ahlul fawzi, ndio watu ambao watafaulu tama, kufaulu kulikotimia, fi dunia wal akhirah, wallahi duniani na akhira. Wakiwepo ahlul hisba wakafanya hii kazi kweli, shetu umefaulu duniani na akhira. Maana duniani utaishi salama, wala huogopi kusikiliza simu chochoroni. Tuko pamoja? Kwamba leo wapigiwa simu baadhi ya mitaa, shekhe unaibinya ndani kwa ndani isilie, maana ile kusikikwa kwamba inalia, wajua hapa mtanyang'anywa sasa hivi, hupokei. Basi hayawezi kutokea hayo ikiwa kweli iko taasisi ambayo inafanya hiyo kazi, kwa sababu kazi yao ni hiyo. Twafahamiana jamani? Kwa maana watakuwa tu wanapangiwa. Zanzibar yetu shekhe yatisha. Kuna sehemu siisemi, nilikwenda hivi karibuni na mwenzangu mmoja, kwa bahati tukachelewa. Unguja hii sitaki sehemu gani? Tulikwenda usiku, kulikuwa kuna kazi fulani tumeenda kufanya, basi tukamaliza ile kazi kama saa 5:05. Wale wenyeji wa ule mtaa watuambia, baba, na kweli inabidi tu mukae mpaka asubuhi, hapatokeki, kuna watu wa mapanga. Na kweli huo muda tuliokwenda sisi tuko barabarani, basi wamekuja vijana pale barabarani shekhe, wamekuja na punda pale, wana mapanga. Ule punda kwanza wamempiga mapanga mabapa yale mapanga. Mimi mwenyewe nikasema kazi ipo. Shekhe, tulilazimika hatutusirudi makwetu, tukae mpaka alfajiri. Na alfajiri wabidi watoke vijana pale mtaani watuskoti kidogo. Na hapo tumekaa twasubiri, kweli twaona mara vijana wanatoka wadogo wadogo tu, washampiga mtu raba, wana pikipiki watembea nalo. Shida hii kwa sababu hakuna nini, ahlul hisba. Wengekuwepo vipi shekhe? Wanaweza wakakaa kweli? Hasa nenda shekhe wewe na ustazi wako na kanzu yako na kibakarashia chako ukapige haya pale kwa kusanya wale, manake Allah wewe kwanza watakupiga roba wewe, wakukabe wakuchukulia hicho kisimu chako cha tochi, kwa sababu huna uwezo wa kuamrisha wala huna uwezo wa kufanyaje, wa kuwakataza. Iliyokuwa inaweza ni umma. Umma ikiamua inaweza kukataza kweli. Ndio hiyo tii sheria bila kushurutishwa. Inshallah muda umekuwa mwingi, tuwekeni hapo, kama kuna swali tuulize inshallah.
Wallahu a'lam. Kuna swali?
Hiyo taasisi kweli mwalimu itapatikana?
Na
Hiyo taasisi kweli itapatikana?
tukiamua inapatikana.
Na maana nafikiria kwamba hiyo kazi ya waumini wa kweli hasa kusimamia Uislamu si itakuja kuwa vurugu baadaye na hao ambao watawapa kibali kwa kusimamisha hiyo taasisi.
Sasa unajua ndio pale tunasema kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala katika upande huu wa kuamrisha mema na kukataza mabaya, kwamba watu wakishapita ile sheria iliyowekwa, kwamba kwa mfano sheria kwa sababu muwe na umma, tupo na kutengeneza umma kuna sheria zake bila shaka katika kiutawala, labda upite wapi upite wapi upite wapi ili uweze kutambulika kufanya kazi. Tupo pamoja eh? Sasa ukishapita zile sheria, Allah anasema Subhanahu wa Ta'ala kwamba kwenye kulingania dini anasema man yartadda minkum an dinihi fasawfa ya'ti Allahu biqaumin yuhibbuhum wa yuhibbunahu yuqatiluna sabilillahi na adhillatun 'ala almu'minina, yani kwa waumini wenzao ni wanyonge sana, lakini aizzati 'ala alkafirin, wababe kwa makafiri. Asema yujahiduna fi sabilillah wala yakhafuna lawmata laim. Tena hapo wewe lawama usiogope, kitakachokukuta hujivunje sheria. Hoja usivunje nini sheria, ila kwenye hiyo kazi mazila utapata. Mtume alipoambiwa kum fa andhir, aliambiwa rabbuka kule mbele fasbir, lazima utapata. Lakini sasa utakayapata ni katika yale wanasema kileo, wanasema changamoto. Hakuna kazi haina changamoto. Kwa hiyo utachukulia kwamba ni changamoto. Tupo muda ambao uwe unakwenda kwa utaalamu, huvunji nini sheria, basi yatakukuta. Wako watu, kwa sababu watu wana hayo maovu baadhi yamemilikiwa na watu pengine wenye vyeo vyao. Sasa ukigonga wewe, mtu atatumia, lakini sasa hata akitumia basi atakuwa hana pa kukwamata, ibaki ndo atatumia tu mamlaka yake, mweke kule mweke kule, tupo lakini hawezi kukukamata. Sasa inabidi ukubaliane na yale, kwa sababu maovu kwetu, baadhi ya maovu mashekhe yamemilikiwa na watu waliokuwa wakubwa wakubwa. Sasa ukigonga humo, we inakula kwako, lakini we si hujavunja sheria. Basi muhimu ni kwamba hujavunja sheria. Hata akikuchukua akikupeleka, kakupeleka ndani, haya niweke ndani, nipeleke mahakamani, si kuna mahakama? Basi tule sheria tutakwenda kusoma kwamba kweli mimi mkosaji au sijakosea. Hakuna kuogopa lawama ya nani? Ya mimi. Huu ndio utaratibu wa dawa. Kwa hiyo taasisi kutengeneza ni jambo ambalo lawezekana, lakini ili iwezekane lazima tuondoke na hizi aya tulizozisoma nyuma. Kwanza lazima waatasimu, tuwe pamoja. Hakuna umoja, hakuna, hawezi kutengeneza hicho kitu. Wewe utatengeneza, mwenzako anabomoa ile. Kile ulichotengeneza mwenzako anakibomoa. Kwa hiyo hatuwezi kwenda katika utaratibu huo. Kwa hiyo tutengeneze kwanza, lazima tuwe kitu tuna umoja, sote tumekuwa ndugu kweli, fa asbatu tukawa ikhwana kweli, basi yawezekana. Yawezekana. Kuna niliona klipu moja, sasahau mtaa gani, kwa wenzetu bara huko. Mtaa tu waliamua ule mtaa, walijikusanya wakatengeneza NGO yao, wakashirikiana na sheha kule ni mwenyekiti. Sawa eh? Wakaenda kwa mwenyekiti wakatengeneza, wakakaa pamoja, sisi bwana kwetu hapa kitu fulani, na walikuwa hawataki kwenda uchi. Hapa bwana mwenda uchi hatumtaki sisi. Wakatengeneza sheria zao kwamba mtu na adhabu wakazitengeneza. Tukimkuta mtu amedao twamtwanga makwaju. Shehe walikuwa wanamtwanga makwaju.
Mshasahau sijui ilikuwa mkoa gani, mtaa gani, tupo eh? Kwa sababu wamekwenda nini, wanatambulika. Mwanifahamu? Kwa hiyo inawezekana, tupo eh? Hata kwa mfano hapa petu unajua kuna mambo fulani pengine sio na sio, si wanajitengeneza, wanaikusanya tu, wanakwenda kwa mkuu, kiongozi wa nini, kwa ule mtaa ambaye anakuwa ni sheha bila shaka. Basi wanakwenda bwana sheha. Halafu sisi tabia tuna raha kitu kimoja, hatutekelezi tu, sisi tuna raha bwana, kwa sababu kwa asilimia niseme sijui 90 sijui kama 100, hawa masheha wetu karibu wote ni Waislamu. Nadra kwenda kumkuta ambaye si Muislamu. Ukiacha yale mambo ya usiasa tulionayo. Tuko pamoja eh? Kwa hiyo ina maana kama tunakwenda tukakubana yeye akaondosha ule usiasa akatengadia ule Uislamu wake, tukakubalia kuondosha nini? Maovu, na tukaeka sheria mtaani kwetu, tutafanya kitu kweli, kitu kitakuwa kibaya? Akisimama yule bwana sheha pale, kuna kitu kibaya kweli? Ukaondosha maovu. Maana ndio kwamba katoa makwaju, mimi nimetoka nje, mheshimiwa sheha ndo kafuatana naye, ndio yuko naye. Eh? Wale watekelezaji wanatekeleza, sheha yuko nyuma. Maana yake ndio alikwenda kuwachukua, itakuwa askari wa kuja kupiga. Kuna mtu mtaani atakwenda, sheha mfanya vibaya, atakwenda hivyo. Ndio nilosema kwamba muhimu nini? I'tisami bihablillahi jamia. Tushikamane tu Islam kwenye dini. Tukishakuwa tuko kwenye dini sote pamoja, shekhe uwezo wa kutengeneza na tukapanga mtaani kwetu, hatutaki kitu fulani na kitaondoka kweli, tukiondosha. Lakini sasa kwanza lazima tuutengeneze huo nini, huo umoja. Ndio leo shida, kwa sababu tumejengeana leo sisi Waislamu tumejengeana dhana ya uadui. Hii ndio inatuharibia. Yaani wewe Muislamu tupo umejengesha uadui na mtu fulani ambaye pengine yule mtu wewe kwa kazi yako ulikuwa pia unamhitaji, lakini wewe ushamjongesha kumuona nani, akuona kwamba wewe una uadui naye, hatuwezi kwenda. Lakini waliokubali wakafanya hivyo, basi wanafanikiwa katika baadhi ya mambo, na kama watasimamia uzuri, basi wanafanikiwa yote. Usimamiaji tu basi, wallahu a'lam. Naam,
Sasa ikiwa hatukutafuta umoja tukafanya hiyo kazi, itakuwa hakuna madhambi.
sijafahamu uzuri.
Ikiwa hatukutafuta huo umoja tukaifanya hiyo kazi, itakuwa je, hakuna madhambi?
Madhambi tunayo kwa sababu ni amri hii, tumeamrisha waatasimu. Kwa hiyo sisi hatukukamata, hatukuutafuta, itakuwa hatukutekeleza amri ya Allah. Tena itakuwa sasa tumeasi amri nyingi, tutakuwa tumeasi amri ya kutengeneza umoja, hatukufanya, ambayo pia kwa kutokufanya umoja ule pia ni sababu ya kupatikana maharibiko kadhaa, ndio kama kufanyika maovu. Yote yafanyika ni kwa sababu hatuna nini, ule kukosekana ile amri moja tu ambayo ya umoja hawakutekeleza watu. Kwa tutapata dhambi kwa sababu tumeacha amri. Tupo eh? Kwa kuwa lile jambo halifanyiki, ni amri ambayo tumeamrishwa sote tuwe wamoja. Kwa ni wajibu wa kila mmoja, kila Muislamu anatakiwa achangie katika kutengeneza kitu nini moja. Usiwe mchangiaji kubomoa umoja Uislamu. Wallahu a'lam.
Mfano sasa tuna taasisi mbili hapa ambazo ndio zinatakiwa tuzitengeneze alafu zifanye kazi.
Naam.
Tuna taasisi ya Fisabilillahi na Jumaza, lakini bado tupo katika wimbi la maovu.
Sheikh, taasisi hapa hatuna mbili, tuna taasisi nyingi. Wewe unajua taasisi ya Fisabilillahi, Markazi na Jumaza, si ndio? Kuna Ukwe hapa tupo eh? Kuna An-Nur tupo eh? Kuna Uamsho. Kwa hiyo umekufa Uamsho. Na ziko tele, ukiacha hizo bado ziko nyingi.
Sasa mbona mambo hayaendi
Umoja, tatizo ni ule nini?
na zimesajiliwa kila kitu?
Umoja. Tumekosa nini? Umoja. Kwamba taasisi zipo, Tena taasisi zimejirejista kwa mujibu wa kugawana majukumu na zimejipanga vizuri. Sisi hatujui kwa sababu wewe ukiwa si mtu wa dawa huyajui hayo, lakini zile taasisi zimejipanga vizuri kweli kweli, zimekosa nini? Umoja na usimamiaji basi. Lakini kila moja ni vyake. Kwa mfano unasema kuna fi sabilillahi markaz, wao rejista yao ni kulingania watu, si ndio? Wale waliokuwa hawaswali kuwaleta wapi? Msikitini waswali, si ndio? Wanaolewa kwenda kuwapiga dawa waje msikitini, si ndio? Ukija Jumaza, Jumaza wao rejista yao ni jumuiya ya maimamu, maana inadili na misikiti. Yesi kazi yake, na maana yule anaachiwa kazi ya kwenda, bwana we, kuna watu kule wataka dawa, huko kuna mtu mzuri wa kuja kukubembeleza, inshallah sheikh, inshallah bwana, tupo eh? Anakuja kukubembeleza, tupo eh? Anakuleta wapi? Msikitini. Sasa msikitini kuna taasisi ya husika na misikiti, Jumaza. Kukitokezea lolote la maharibiko, ina maana wao wana uwezo wa kuja na wakafanyaje, wakaeka sawa, na serikali si inawatambua sababu wana register, tupo eh? Lakini huku kuna UKWEM. UKWEM wao register yao ni masuala ya elimu. Unaona kila mmoja imejipanga, lakini wote hao wafanya kazi pamoja hao. Tupo pamoja? Ni taasisi wote wana kama lakini zote hizi zafanya kazi pamoja. Wao ni masuala ya elimu, na ndiyo maana UKWEM wana mpaka nini, wana mashughuli mengi tu, tupo eh? Mpaka sijui 6 sijui nini wanazo. Kila mmoja anacheza pake. Huku kuna Uamsho, Uamsho register yake ni propaganda wanasema. We ukiona ubaya huwezi kusema, kawaambie Uamsho, watamsema hata nani. Unaona eh? Kwa hiyo ina maana Uamsho wakiona jambo la kimisikiti wenda wakawaambia maimamu, jumuiya ya maimamu, wewe kule kuna kazi yenu ya wafanyie, wanakwenda kushughulikia. Maimamu wakiona jambo latakasemwa, wao hawawezi sema, si register yao. Uamsho wataweka muhadhara, watasema. Hata kama nkukufuata ofisini kwako watakufuata, watakuja kukwambia. Tuko pamoja eh? Kwa hiyo kila taasisi imejiweka. Na kwa nini zikatengeneza hivi? Ni kwa sababu kwamba kazi ifanyeje? Iendelee. Ikiwa mfano moja tu ikitokezea imefungwa, ndio vipi? Lakini ikitokezea hii imekuwa ngumu kwenda kazini, bado kazi zafanyika katika zingine. Lakini pia hilo ni tatizo kwetu Waislamu kwa usomi wetu, tuna usomi wa aina gani? Huyo anamwambia yule hafai, yule hafai, yule hafai. Wenyewe wenye taasisi hawako hivyo, wao wanakubaliana. Tupo eh? Lakini wewe ukitengeneza utabu, wale bwana wametoka wale. Wametoka wapi? Hawako katika minhaji. Minhaji gani utakayo wewe? Kwa baada ya kuwa kumbe ilikuwa tuungane pamoja, tufanye kazi pamoja, tupo eh? Sisi tunabomoana. Shehe wangu huko eh? Kwa hiyo haziko mbili taasisi hapa, ziko nyingi.
Kwa hivyo taasisi iliyokosekana mpaka sasa hivi ni ya kusimamia mabaya na mema.
Ipo hiyo, si ndio Uamsho ndo kazi yake.
Sasa mbona hazina hukumu? Na hapa tunaambia taasisi hazina hukumu.
Ndio huo umoja. Tatizo nini? Umoja shekhe. Tupo nini? Umoja, kwamba hao Waislamu wenyewe wanaisapoti.
Moja ni nguvu.
Tupo.
Taasisi zinasipotiwa
Kwa mfano mdogo, samahani nikwambie. Kile kipindi kile walipokuwa lile vuguvugu lile. Tupo eh?
na Simba wa Mungu.
Sio Simba wa Mungu. Uamsho shehe, sio Uamsho.
Sasa.
Tupo eh? Mpaka hiyo serikali ilikuwa inatikisika. Uongo kweli? Kweli eh? Sasa unasema haiwezi kukataza. Ilishituka kwa sababu Waislamu walijua kwamba wote ni Waislamu, na ndivyo walikuwa wakilinganiwa kwamba wawe kitu kimoja, waachane na itikadi zao, sijui mie fulani mie fulani, wawe kitu kimoja, Waislamu wafanye jambo fulani. Kwa fupi, tatizo letu sisi ni umoja, na tunakosa umoja ni kwa sababu hatusomi usomaji sahihi.
Utamkuta mtu anafanya harakati, lakini hiyo harakati kaisomea? Hajaisoma. Yeye kwa sababu kasoma ajua Qur'ani kufasiri, kasoma ajua hadithi kufasiri, lakini hakuna kitu akifanya basi na kukusomea. Wewe ulimuona mtu leo kuajiriwa, mfano kaenda kwenda udaktari hajasomea. Wewe kwa sababu umesoma tu mpaka una form 6 alafu unakuwa daktari, au lazima ukausomee na udaktari? Mtu kasoma tu kwa sababu kashafika ana digrii, alafu ana digrii aende akaajiriwe kazi fulani hajaisomea. Ipo hiyo kweli? Sasa sisi tunajua mtu akishasoma yeye ni ustazi, ajua Qur'ani, ajua hadithi, ajua kusoma Kiarabu, ajua nahau, sarfa, basi yeye ni mtu wa harakati, atafanya harakati. Ndio vurugu inapatikana hapo. Nakuta sasa huyu anajalia kwake, anaibomoa harakati ya nani? Ya mwenzake. Ndio maana hatuendi mbele. Wallahu a'lam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana zidna ilman warzuqna fahma. Allahumma fahimna ma lam nafham wa alimna ma lam na'lam. Subhanaka Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin.